Na mtumbo ni joto na mioyo ya mashabiki na kwenda mbio kwelikweli, ikiwa zimebakia siku chache kwenda kuelekea katika mchezo wa robo finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo Simba Sports Club inaenda kuumana na Ahly Football Club kutokea pale nchini Misri. Lakini taarifa kubwa kitu ambacho kimekuwa kikiwaumiza watu kichwa ni juu ya performance ya washambuliaji wa Simba Sports Club ambao wamesajiliwa katika dirisha dogo la usajili. Hapa tunamzungumzia Michael Fred, tunamzungumzia pia Pao Malijobe. Wao ni wachezaji ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuja kureplace nafasi za wachezaji wawili ambao wameachwa katika dirisha dogo la usajili, na maanisha mchezaji Moses Phiri, lakini pia nazungumzia mchezaji Jean Baleke. Of course kutokuwepo kwa wachezaji hao wote wawili kumepelekea nini ndani ya kikosi cha Simba na kitu gani hasa ambacho pengine kimepungua, pengine performance na link kati ya viungo washambuliaji na strikers imekuwa si nzuri, hawana chemistry nzuri, hawana mpatano mzuri, na ndio maana inapelekea wakati mwingine nafasi zinazotengenezwa na viungo washambuliaji ni nyingi, lakini magoli ni machache, kitu ambacho pia ni kutokana na sababu ya kwamba viungo washambuliaji kwa maana strikers wa kikosi cha Simba bado wanaonekana wako katika mfumo, hawajaingia katika mfumo moja kwa moja. Na this time around mashabiki wengi wa Simba wanakuwa na wasiwasi ama wameonyesha hali ya wasiwasi juu ya mechi ambayo inafuata, mechi ambayo ni muhimu, mechi ya kipekee kabisa. Kimsingi tunazungumzia ni mechi kati ya Simba Sports Club dhidi ya Ahly, na huyu ni KISUGU, shabiki aliye Simba Sports Club, akitanabaisha na akiweka sawa namna ambavyo pengine kama timu wao wanatakiwa wafanye nini, licha ya kwamba timu yao bado imekuwa katika performance ya hali ya chini sana, wafanye kitu gani ili kuweza kuhakikisha wanapata matokeo mazuri katika dimba la Benjamin Mkapa na kwenda kumaliza shughuli pale Cairo nchini Misri. Na of course in one way or another, KISUGU pia ametanabaisha na ameweka wazi kabisa jinsi ambavyo mashabiki wanatakiwa wajitokeze kwa wingi katika dimba la Benjamin Mkapa kuisupport timu yao, lakini pia ameomba wachezaji wote ambao watapata nafasi ya kucheza kwenye mechi hiyo waonyeshe uwezo wao 100%, kwani ni mchezo ambao unaenda kutengeneza historia nyingine, unaweza kubadili pia maisha ya wachezaji na maisha ya mashabiki kwa namna moja ama nyingine. Tufahamu ya kwamba hivi sasa mashabiki wa Simba wanapitia wakati mgumu, na hii ni kutokana na performance ya chini ambayo imekuwa ikionyeshwa na wachezaji katika mechi ambazo wamezicheza, hususan mechi za ligi kuu soka Tanzania bara. Na so far so good. Tunazungumzia pia namna ambavyo mashabiki kama mshabiki kama mchezaji wa 12 ambapo anatakiwa aonyeshe support yake, anatakiwa aonyeshe ni jinsi gani ambavyo anawiwa na anaendelea kusupport chama, anaendelea kusapoti wachezaji ambao of course watakwenda kupata nafasi ya kucheza siku hiyo. Na lengo dhumuni hasa ni nini kwa Simba Sports Club? Ni kujaza uwanja Benjamin Mkapa ikiwa ni full house, na ni full house ambayo mashabiki watakuwa wamelipia kiingilio, watakuwa wamelipia fedha, kiasi cha fedha kinatakiwa kitumike ili kuweza kuhakikisha wanapata nafasi nzuri ya kuweza wachezaji wao kupata nguvu na kuweza kuitumikia